Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Leo nitazungumza neno gumu sana, kidogo neno gumu ambalo Yesu alilisema kwa uzito sana, na alipokuwa akizungumza juu ya neno hili alikuwa akizungumza juu ya viongozi wa kanisa kwa wakati ule, hususan viongozi wa Wayahudi na Mafarisayo na waandishi. Neno hilo alilizungumza kwa uzito sana, akasema kwa habari ya watu wenye roho hiyo hakuna tumaini. Amen, haleluya. Nazungumza juu ya roho ya unafiki. Sasa hiyo spirit tulizungumziwa sana, hasa sisi viongozi wa makanisa, watu tunaosimama huku mbele, watu wakubwa ambao tunasimama kwa ajili ya wengine. Alizungumza sana juu ya waandishi na Mafarisayo na Masadukayo pamoja na walimu wa sheria. Roho ya unafiki. Amen, haleluya. Roho ya unafiki tafsiri yake inaweza ikapatikana kwa mambo mengi, lakini roho ya unafiki ni roho ya kujifanya. Tuko pamoja? Roho ya kujifanya. Tuko pamoja? Roho ya kujifanya chochote kile. Roho ya unafiki, kujidai. Roho ya kujidai ni roho ya unafiki. Unaweza ukajidai chochote. Unaweza ukajidai mwenye haki, unaweza kujidai mlokole, unaweza kujidai, lakini kujifanya tu. Si kwamba kuna wokovu kweli katika maisha yako. Si kwamba kuna ukweli katika maisha yako. Ni roho ambayo haifundishiki, roho ya unafiki. Ni roho isiyokubali kufundishwa, haikubali kuwa chini. Roho hiyo ni roho ya viongozi. Ndio maana nianza kusema kwa habari ya viongozi wenzangu. Ni roho ambayo haikubali kufundishwa. Kwa hiyo ni roho iko juu. Ni roho inajua kila kitu. Mtu mwenye roho ya unafiki hujifanya anajua kila kitu. Kwa hiyo hata huwezi kumfundisha. Kwa hiyo hata akikukuta una injili yako unataka kufundisha, atasema na huyu jamaa yani anajidai yeye anajua. Amen. Ndio maana kwa roho ya unafiki waliteta na Yesu. Yaani huyu mtoto wa juzi anataka kutufundisha tu tuna ndevu mpaka hapa. Una ndevu mpaka hapa uliokokaga? Kwani ndevu ndio zinaokoka? Roho ya unafiki, roho ya kujifanya, roho ya kujitia, roho ya kujidai ni roho ya unafiki. Na roho hii huwa ni roho ya laana. Ilitoka mbali sana. Tulianza pale kwa wazazi wetu kujifanya. Unajifanya kama unamuogopa sana baba yako, lakini yale ufanyayo, hiyo ndio inaitwa roho ya unafiki sasa. Unajifanya unamuogopa kwa sababu ya fimbo tu, atanimaliza, lakini si kwamba kweli huku ndani uko sawa. Kwa hiyo roho ya unafiki ni roho ya kujifanya. Tutakaposoma tutaelewa zaidi, kwa sababu kuna vipengele vingi, lakini jumla ya mambo yanayozungumzwa, roho ya unafiki haina tumaini. Ikiwa unakaa hapa kwa roho ya unafiki, huna tumaini. Tumaini la kuokolewa, tumaini la kupona, Tumaini la kubarikiwa, tumaini la kufikia lengo lile ulilonalo hakuna. Yesu alisema haina tumaini, roho ya unafiki. Kwa kuwa wanafiki hujifanya kama wako sawa sana. Mnafiki hataki kuonekana aibu yake. Kwa pamoja, anataka aonekane kule kuzuri tu, lakini udhaifu mnafiki hataki. Ukaa kama yuko sawa kabisa, hata mahali pa sio yuko ndio yeye, na mahali pa ndio yuko sio. Kwa pamoja tujaribu kuangalia kama roho hii inatenda kazi katika maisha yako, uanze kuichambua ili tukimaliza, kwa sababu neno hushuka kwa ajili ya kuokoa. Haleluya. Tukimaliza kuichambua, Roho Mtakatifu akimaliza kuichambua sawa sawa na jinsi alivyonipa, wewe uanze kufanya matengenezo ndani yako. Haleluya. Wakati nazungumza na wewe, zungumza katika moyo wako kwa habari ya hali ulizo nazo. Je, huna hali ya unafiki ndani yako katika maisha, katika njia zako, katika mapito yako, katika ndoa yako, katika ushirika wako wa kanisa, katika uchungaji wako, huna unafiki? Roho ya unafiki ni roho isiyo ya kweli, roho ya kujifanya tu, lakini si kweli. Anaweza akajifanya na kupenda, lakini si kweli. Na ina sababu za kupenda. Roho ya unafiki ina sababu za kupenda. Akitaka kukupenda, kuna kitu apate kwako, basi kwisha. Lakini si upendo wa kweli wa kudumu. Upendo wa unafiki ni upendo tu kwa sababu unataka kitu kwa huyu mtu, basi kwisha. Kishatimiza haja yako, hana maana. Ndio Yesu akawaambia, kwa sababu alionekana wanamtafuta kwa bidii kweli, kukata mbio na nini. Yesu akamwambia, hizi mbio zote hizi, hizi mbio zote hizi, si kwa sababu mliona ishara, ni kwa sababu tu mlikula mikate. Yesu akamwambia, msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu anawapa. Kwa nini unapenda tu kwa sababu ya kitu fulani unachokitaka basi? Sasa pendo hilo linawezaje likawa pendo la kweli? Kwa hiyo unafiki ni pendo sio la kweli. Utumishi usio wa kweli, maneno ya mdomoni, nakupenda sana kama halua, mwongo mtupu. Kwani upendo unasemaje? Upendo wa kweli una matendo na hauna season. Lakini upendo wa unafiki una season. Season wakati unakata vitu ndio saa zenyewe za kupendana. Lakini kama hakuna chakula, upendo wa kitu, wakati mtu ana kitu sana, nampenda sana, I love you darling, darling. Ngoja mvua inyeshe, pendo latoweka. Sasa jaribu kuangalia, je, unampenda Yesu kwa namna gani? Tukija kwa Yesu, tukija maisha ya kawaida, kwa sababu yote ni ya kwetu. Yesu alisema yote ni ya kwetu. Amen. Ujaribu kuangalia ili ujielewe ile roho ya unafiki uliotoka nayo kwa baba yako na mama yako, hii je, imekwisha kuondoka au bado inakuandama hapa, inakuzingatia? Ile roho ya unafiki. Sababu kule kwa wazazi wako ulikuwa unafanya mambo mengi, lakini wazazi wako hawakujua hata hilo. Roho ya unafiki si roho ya kweli, ni roho ya kudanganya. Unajifanya kama hujafanya kabisa. Sijala kabisa sukari. Lakini unajua umeisosi kweli kweli. Ilianza huko, roho ya unafiki, na ndio itakwenda na mtu mpaka mwisho. Huyo mchungaji lakini mnafiki, huyo askofu lakini mnafiki. Ndio Yesu alisema no, haina tumaini. Ole wa hawa watu, ole manake mateso. Haleluya. Ole, Unafiki mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kwa sababu ni mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Uondoe unafiki. Tuko pamoja? Uondoe neno la unafiki. Unafiki una mambo mengi. Tunapoendelea utajua. Tusome Biblia katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 23. Tutaanza ule mstari. Tusome wa kwanza mpaka wa 7 kwanza. Alafu usifunge pale kwa sababu tutaendelea mpaka mwisho wa hiyo sura. Sababu hapo ndipo ambapo Yesu alizungumza kwa kina sana juu ya roho hii, roho ya unafiki. Kitabu cha Mathayo sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 7, soma.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Yes.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyote ni ndugu.
Haleluya. Tuache hapo alafu ndugu tutaendelea. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote utakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Roho ya kwanza ya wanafiki. Amen. Hunena sana lakini hawatendi. Kwa hiyo kwa maneno ni mashujaa. Tuko pamoja? Kwa maneno, mimi sina neno, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kwa maneno hawajawa. Hawa watu wanaitwa wanafiki. Wanaweza kukubariki kanisa kwa maneno. Nimekubariki ndugu, hakuna shida wewe. Mambo yako yote yataenda vizuri. Mmoja aliniambia, oh, una bahati sana kukutana na mtu kama mimi. Yaani mimi kukutana na wewe, mimi nina bahati. Una bahati sana kukutana na mtu kama mimi kwa sababu umekutana na tajiri mwenyewe. Haya, nikangoja. Ninangoja na leo. Sijapata hiyo bahati mpaka sasa. Mimi naendelea na yangu, eti nina bahati sana kukutana na mtu mwenye mashaka yake. Mtu una mashaka yako, na bahati kukutana na wewe. Baada ya kusema hata nina bahati kukutana na mchungaji mwenye ufahamu wa kimungu, unasema mimi nina bahati kukutana na wewe. Haleluya. Roho ya unafiki ina ahadi nyingi, ina maneno mengi, maneno mengi. Akikukuta unaweza kuwa kuna mwingine alinikuta akaniambia nakupa gari, mimi na mengi, nakupa gari. Nimengoja gari mpaka leo sijaiona. Na huyo jamaa. Amen. Na mimi sikumwambia nahitaji gari. Sasa maneno mengi yanatoka wapi haya? Roho ya unafiki husema lakini haitendi. Tuko pamoja? Kwa hiyo ina maneno mengi. Ndio uangalie sana. Kama mahali pakula una maneno mengi, funga mdomo. Biblia inasema ujitie kisu kooni. Tuko pamoja? Kama ukikaribishwa mahali kwa sababu ya chakula tu una maneno mengi, funga mdomo wako, kula polepole.
Amen. Wanafiki. Rafiki yangu mmoja tulimkaribisha hapa akasema majitu ni wanafiki bana, mimi sitaki manafiki. Tulikuwa na mzee hao watu wanaitwa manafiki walimchosha mpaka alipofika hapa akafikiri na sisi ni manafiki. Akasema majitu ni manafiki, mimi sitaki manafiki. Wanadanganya tu hawa watu. Jamaa yangu waita. Amen. Haleluya. Sema majitu ni manafiki. Amevunja moyo wake, hata alikuwa ni mtu wa kusaidia makanisa. Tulipomleta hapa akaona atupe tu ndafu aondoke. Alitupa ndafu. Akasema majitu ni manafiki. Akaondoka mpaka na mzee, usalimie jamaa. Karibisha kwenye mkutano wetu. Haleluya. Unafiki. Watu wanenao. Wanenao, akinena ni malaika mwenyewe, lakini si mtendaji wa neno hata mmoja wapo. Sasa ninakuomba sana, wewe kama ni mnenaji uwe mtendaji. Amen. Kwa sababu wanajua kufunga mizigo mikubwa na kubebesha watu, lakini wao hata kidole hivi kunyosha. Ndio maana nimesema Mungu, naomba kuwa kielelezo. Amen. Kielelezo kwa usemi na kwa mwenendo na kwa tabia na kwa maneno. Amen. Niwe kielelezo ili mwingine akinifuata asiwe amepotea. Haleluya. Kielelezo. Ndio maana Yesu hakutaka kuweka vyuo vya Biblia. Vyuo vya Biblia vyote vimeundwa na wajanja. Hakutaka kuweka kwa sababu alitaka kuwe na watu watakao kuwa vielelezo, wengine wawasome, wawafuate, wafanye kama wao. Sababu roho ya unafiki haitendi, inajua kufundisha, inajua kusema, lakini haitendi. Roho ya unafiki inajua kubebesha wengine mizigo, lakini yenyewe haibebi. Na nikamwambia Mungu, naomba tabia zangu ziwe tofauti, naomba maisha yangu yawe tofauti, ili kama nina kitu chochote, hata kama ni kidogo, mtu akikiiga kimfae maisha yake yote na kifae wengine na ulimwengu mzima. Amen. Chochote unachokifanya kiwe ni kielelezo. Ndio maana nataka wazee wa kanisa vielelezo, nataka wahubiri vielelezo, nataka wamama vielelezo, nataka kanisa lenye watu vielelezo, si watu wa kukaa kwenye viti. Uwe kielelezo, uwe mtu ambaye wewe unayatenda haya yasemwayo. Amen. Unayatenda. Unafaa mtu mwingine akikutazama sema, lakini huyu dada huyu anajifunza kitu kwako. Sio uwe mtu ambaye nimeokoka. Umeokoka, matendo yako yamebadilika, maneno yako yamebadilika, mawazo yako yamebadilika, njia zako zimebadilika. Wewe sio kama yule mlevi, si kama mlevi yule aliyekuwa anaitwa Humphrey. Sababu kulikuwa na mlevi Humphrey, wakati alikuwa tofauti, lakini kwa sababu umekuja kwa Mungu, ulevi uliondoka. Sasa hivi umejazwa na Roho. Una hali ya kielelezo au ni mlevi yule? Katika mambo ulionayo umebadilika. Sababu maneno ya Mungu hubadilisha watu wote wanaoyasikia, wanabadilika, wanaacha tabia za kwanza, wanageuka, wanakuwa watu wapya. Haleluya! Ndio maana unaona tunaweza tukawa na hatua nyingine, hata kama ni katika kanisa, hata kama ni katika maongozi ya kimungu, tunaweza tukajisikia tuko hatua nyingine kwa sababu kuna mabadiliko katika maisha yetu. Amen. Lakini roho ya unafiki, hawa watu wanasema sana lakini hawatendi. Wanajua kuagiza sana, kukomanda, lakini wao hawanyoshi vidole vyao kugusa yale wanayoagiza wengine. Amen. Hii ni roho ya unafiki. Kama unayo, ni katika kanisa la Bwana, katika mji wako, ni katika maisha yako, uondoe haraka roho hii, kwa sababu haina tumaini. Itakufanya lazima utakuwa na ole, unataka hutaki, ole. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inaendelea kusema Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika mabegani mwao, wasitake wenyewe kugusa kwa kidole chao. Tena matendo hayo yote huyatenda ili kutazamwa na watu, na kupanua hirizi zao na kuongeza matamkua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu, keti na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni, kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Amen. Haleluya. Hupenda vitu vya kuonekana. Ndio nimekuambia hawapendi kuonekana katika udhaifu. Kwa hiyo wao wako mbele tu. Kwa hiyo ni viti vya mbele. Ni kweli kwamba wanapenda kukaribishwa katika majukwaa haya, lakini je, wana hali ya kuweza kukaa jukwaa? Viti vya mbele katika karamu, katika karamu mpaka utambuliwe. Mimi ni Humphrey bwana. Ni sawa, lakini je, itakusaidia nini? Hiyo ni karamu tu ya mwili. Kwa Mungu utakuwa mbele. Kwa hiyo ni watu wenye kupenda heshima, lakini wao hawaheshimu mtu. Tuko pamoja? Hawa watu ni wenye kupenda heshima, lakini wenyewe hawajui kuheshimu mtu. Sawa? Hawaheshimu mtu. Hupenda kusalimiwa kwa heshima, lakini wenyewe hawajui kuheshimu mtu. Kwa hiyo angalia roho yako, kama ndani yako kuna roho ya unafiki. Je, unataka kuwa na hali ya kutambuliwa na wewe hutambui mtu? Kwa sababu Biblia inasema chochote kile unachotaka utendewe na wengine, watendee wao. Amen. Hapo ndipo pa kuipinga roho ya unafiki. Chochote kile unachotaka kutendewa na mwingine, basi wewe mtendee huyo. Amen. Unataka kuheshimiwa, mheshimu kwanza. Tuko pamoja? Ukitaka kuheshimiwa, mheshimu kwanza. Lakini usitake kuinuka na kutaka kuheshimiwa na wakati wewe mwenyewe huna heshima. Kwa hiyo roho ya unafiki inamfanya mtu ajifanye kuwa dikteta kwa wengine. Kwa sababu mimi nimekuwa mchungaji, basi hawa mimi nitawadictate ninavyojua. Na watawala kwa mabavu. Roho ya unafiki utawala watu kwa mabavu, lakini si kwa upendo wa kweli. Tuko pamoja? Kwa hiyo utaziangalia zile haki zako, sababu unajihesabia haki. Amen. Haleluya. Ninajua hata mimi kuna wakati nilikuwa na roho ya unafiki, sababu nilikuwa najihesabia haki. Mimi nataka kweli kufanyiwa mambo nyumbani kwangu, kwa sababu nina haki. Mimi ni kichwa, sijui cha kuku, kichwa hedi. Unacheza mchezo, kichwa bwana. Na Biblia inasema mume ni kichwa. Ni sawa, lakini kichwa cha punda au kichwa cha faru? Unaweza kuwa kichwa kumbe cha faru, kina na pembe kinatoboa kweli. Pembe iko hapa kwenye kichwa. Kazi mbaya hiyo, utaleta uharibifu, kwa sababu hiki kichwa cha faru kinaendaga kwa hivi, kinafukua chini mpaka kule, kikikukuta huko katikati chenyewe akiulizi kuna mti kuna nini, ni kwenda tu. Kichwa cha faru. Sasa mimi nilikuwa kichwa cha faru, na Mungu hakusema niwe kichwa cha faru. Jamani, wanafiki, unataka heshima, mheshimiwe, salimiwe, shikamoo. Ni sawa mwalimu, lakini itakusaidia nini? Shikamoo mwalimu. Hello, asalimiwe masokoni, shikamoo mwalimu. Itakusaidia nini hata ukipewa shikamoo? Na kati ni unafiki. Naomba roho ya Ikiwa ndani yako uitoe haraka. Amen. Haleluya. Roho ya unafiki, penda kuheshimiwa na kutukuzwa na watu, na matendo yote hufanya kwa ajili ya kutazama. Kwa hiyo unaweza hata ukaja, si mzee wangu ikaji, si anatafakari. Anatafakari sana, mzee anataka kuokoka sana. Unaweza hata ukanunua hata njugu mbili ukaja nazo hivi ili uone tu mkeo amepiga mbio, anakwenda kukupokea. Uongo mtupu. Na ni njugu mbili tu umeshika hivi ili yetu upokelewe. Huo ndio utawala nilikuwa nautaka sana. Roho ya unafiki. Kama unajua ni wajibu wako kuleta yanayokupasa nyumbani kwako, si ulete tu. Kwani mpaka kwambie shikamoo Humphrey, kwani itakusaidia nini bwana shikamoo? Itakusaidia ni kama anakudanganya. Kwa sababu anaweza akakwambia shikamoo kwa sababu tu umeleta andazi, lakini anakukaanga. Kwa sababu mnafiki utapata mnafiki mwenzako pia. Unapewa kwa sababu si mali yako. Tuko pamoja? Ninasema bwana nitaoa mwanamke ambaye hajawahi kuonekana. Hakuna ambaye hajawahi kuonekana. Wote huku duniani wameonekana. Na wanaume wote nao wameonekana. Amen. Sasa roho ya unafiki. Biblia inasema matendo yao yote huyafanya ili kuonekana na watu. Kama una matendo hayo nyumbani kwako, yaache. Hayana msaada kwako, ni kikohozi tu unatafuta. Amen. Usifanye chochote nyumbani kwako ili uonekane na mumeo. Hamna. Hiyo si kweli. Fanya kitu kitokacho ndani, ufanye kwa moyo. Amen. Haleluya. Tenda mwenzako kama ni mema, mtendee kwa moyo. Lakini si akuone, unajua baba furaha kisha niona nitapata furaha. Hamna chochote. Kumbe unafiki. Amen. Roho ya unafiki. Unafanya mambo ili uonekane na mwenzako. Kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo? Kwani uliagizwa kumpenda, ulimpenda mwenyewe? Kama ulipenda mwenyewe, jitoe mwenyewe. Amen. Ulipenda mwenyewe, unajitoa mwenyewe na ni wajibu wako. Lakini si kwa sababu eti anione na mimi kama ni hivyo hata sifanyi. Nataka nifanye katika kweli. Amen. Nifanye kutoka moyoni. Kama ni kupenda kwangu nilipenda mwenyewe, nafanya kutoka moyoni. Amen. Lakini si kushawishi shawishi. Upendo wa kushawishi ni upendo wa unafiki. Unasema unanipenda hata hujaninunulia kitenge. Kwani kitenge ndio kinapenda mtu? Hata kama sijanunua kitenge naweza nikawa nampenda tu. Tuko pamoja? Hata kama sijanunua kitenge naweza nikawa tu nampenda. Kwa sababu kitenge naweza nikamnunulia na mimi ni mnaa tu. Wanafiki ndio wanaa. Wewe ni mnaa. Ndio wanafiki. Amen. Haleluya. Msiwe wanaa. Ni baba unarukaruka kumbe unaa. Ukipewa kuhubiri hapo unataka kuruka na hiyo kwa una. Amen. Yaani unafika huko maeneo yote jamani, twende pole pole. Twende pole pole, unafika huko pande zote. Wakifika wakiona mtumishi wa Mungu wananyenyekea. Kumbe unaa. Wakisha mwacha hapo watafanya mambo yote yaliyo kinyume chake. Lakini wakimwona hii ilikuwa tu wakiona hii gari wameokoka, wameokoka. Wandugu wahubiri wameokoka. Wokovu ni wokovu. Wanatembea tena kwa utaratibu ili nisije nikajua. Una. Sasa unafiki. Kwa nini unafanya kazi za hasara? Hizi ni kazi za hasara. Kesho utapata baraka. Kazi za kufanya upate baraka ni Roho na kweli. Tuko pamoja? Kupenda katika roho na kweli, kuamini katika roho na kweli, kuingia kanisa katika roho na kweli. Haleluya! Ni katika roho na kweli, si kwa sababu. Si kwa sababu. Usikubali, usikubali kabisa kuwa mtu ambaye ni mnafiki. Unafiki ni uongo, ukweli wa uongo, ukweli wa uongo, unafiki. Roho ambayo Yesu alisema kwa uzito sana kwa hawa maaskofu wenzangu na mimi. Amen. Haleluya. Wakaambiwa ni ole. Amen. Haleluya. Tusome tena kitabu hicho hicho kuanzia mstari wa 13 hadi wa 15. 13 hadi wa 15 tupate kuendelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia
Hamuachi.
hawamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Haleluya. Haleluya. Tunakwenda pole pole. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaotaka kuingia hamuache waingie. Unaona hiyo hasara? Hasara ya unafiki. Kujifanya wanaijua sheria ya Mungu sana. Hata wakikufundisha mara moja wanakuleta kwa Bwana, mzee. Karibu kwa Bwana. Lakini kutokana na jinsi walivyo, utakapokuja kuangalia utakuwa mtaifa mara tatu. Kwa kule kuangalia mwenendo wao, maisha yao na jinsi walivyo. Kwa hiyo wanazunguka, wanasema wanazunguka viji na vijiji kumfanya mtu mmoja hapa kuwa mwongofu. Wakishamleta wanamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao. Roho ya unafiki haishiki mafundisho. Tuko pamoja? Roho ya unafiki haishiki mafundisho maana yake. Wanalipuka na kafundisho kamoja, maana amekafundisha, wanakwenda kumleta mtu kwa Mungu. Lakini baadaye wanakuja kumfundisha huyo mtu. Wewe. Wengine walikuwa wanaambiwa usiende kwa mzee. Hata huyo alifundishwa, huyu jamaa. Aliambiwa msiende kwa mzee kumsumbua sumbua. Kwa sababu jua kabisa mambo ya giza huyo anayajua yanayotendeka kwa hapa. Akija kwangu ataniambia. Sasa wanamwambia wewe usiende kwa mzee. Na unajua ni mwongofu wa juzi. Na wao ni maaskofu nimewaweka huko. Tuko pamoja? Usiende kwa mzee. Huyu alikuwa akiambiwa mpaka akawa kipofu. Hasemi hiyo kweli kwa sababu aliambiwa wewe tukikuona tunakumalizia hapa hapa mji. Sasa kwa nini walikuwa wanamzuilia huyu ufalme wa Mungu? Kwa nini? Mbona siku za kumleta walimleta kwa furaha? Wakamleta kwa furaha, wakamleta hapa, lakini leo wanakuja kumwambia usiende kwa mtumishi wa Mungu. Sasa wanataka nini zaidi ya kumuua? Kuonyesha ni wanafiki.
Wenyewe hawaingii katika ufalme wa Mungu, lakini wanawazuia wengine wanaotaka kuingia. Watu wanaotaka kuingia wanawazuia, msiende. Wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu, wanawazuia wasiingie katika ufalme wa Mungu. Roho ya unafiki, kujifanya kujua sana Mungu kuliko. Kwa hiyo hata mtu akitaka kumtumikia Mungu hapa, usimtumikie Mungu. Hakuna sababu ya kumtumikia Mungu. Unaweza kutoa tu kikumi inatosha. Kama unajua kweli unataka kumfanya awe wa Mungu, mwambie ikiwezekana hata mshahara wake upeleke kwa Bwana, kwa sababu kuna kazi nyingi za Bwana. Lakini kama wewe si mtoaji, unawezaje kumfundisha wewe mwingine utoaji? Roho ya unafiki huwazuilia wengine ufalme wa Mungu na wenyewe hawaingii. Huzunguka miji na bahari kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Wakisha kumfanya kuwa mwongofu, wanakuja kumfanya mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao. Angalia bidii yako katika kazi za Mungu isije ikawa bure. Je, hao ulioleta kwa Bwana wanaweza wakajifunza kitu kwako? Kweli umekusanya kusanya ukaleta kwa Bwana, lakini je, wanaweza wakaja kuona mwendo wako kuwa ni mzuri, au utakuja kuwatupa katika moto wa milele na milele? Kwa hiyo roho ya unafiki ni mbaya, ndugu zangu wapenzi. Mungu atujalie hili ufanye matengenezo ya kina kuhusu roho hii, kwa sababu ni ole. Tuko pamoja? Ni ole, wanaambiwa ole, kwa sababu ni watu ambao wanabidii, wanajionyesha kwamba wanabidii, lakini mambo yote wafanyayo ni ili wapate kuonekana na watu. Hawafanyi ili kwamba wampendeze Mungu, wanafanya ili kuonekana na watu. Na kuomba kuanzia leo, kama unafanyaga mambo ili uonekane na watu, acha hiyo kazi unayoifanya, tafuta kumpendeza Mungu. Haleluya. Mungu anayaona yaliyositirika. Mungu anaona mawazo yako, Mungu anaijua nia yako, Mungu anajua kwamba umetendaje kitu hicho. Usifanye ili watu wakupigie makofi. Oh, mzee ametoa milioni, pigeni makofi, haisaidii. Ndio yule mzee akasema wanafiki. Usifanye vitu ili kwamba uonekane na watu. Vitu vya sifa sifa hivyo sio vya Mungu. Vitu vya kusifiwa sifiwa sio vya Mungu. Usifanye vitu kwa ajili ya kusifiwa. Fanya vitu kwa sababu unataka kupendeza Mungu. Haleluya. Fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Lakini ukisikia ni kwa ajili ya kutaka kufurahisha watu au kupendeza watu, ninakuomba acha, kwa sababu ni hasara. Kwa hiyo roho ya unafiki inafanya mambo ili kuonekana mbele za watu. Roho ya unafiki. Mimi ninakuomba sana, roho hii isiwepo katika maisha yako. Kama ni pendo juu ya Mungu, uwe nalo kwa ukamilifu. Amen. Haleluya. Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na katika nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe. Mimi ninakuomba sana, Mungu akujalie ili upate kusimama katika nafasi yako na roho ya unafiki isiwepo kabisa, kwa sababu roho ya unafiki ni hasara tupu. Tuko pamoja? Roho ya unafiki, kufanya mambo kwa unafiki ni hasara tupu. Yaani kufanya mambo ili uonekane na watu, mimi nahudhuria kanisa nionekane na watu, nahubiri injili nionekane na watu, hivyo vitu havitakusaidia. Tunafanya kazi hii kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya watu wanione. Ndio maana leo watu wanatafuta majina, niwe na jina kubwa, alafu ikusaidie nini? Ukiwa na jina kubwa kwa watu na huna jina mbinguni, itakusaidia nini? Amen. Haleluya. Watakatifu wanaambiwa wafurahi kwa maana majina yao yameandikwa mbinguni, sio watu wanawasifu.
Kupata ushindi wa kiroho sio kitu cha kushangilia. Shangilieni kwa sababu majina yenu yameandikwa juu. Haleluya! Haleluya! Shangilia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni, si watu wanakusifu na kukujua. Eti Mmanda anajulikana kila mahali, kwani itanisaidia nini? Itanisaidia nini? Ndio watu wanatafuta sifa, viti vya mbele. Viti vya mbele ni sifa za dunia. Sifa za dunia. Mtu anataka jina lake livume, jina lake atambulikane kule kule kule, alafu ikusaidie nini? Kusaidie nini? Fanya mambo kimungu, wacha kufanya mambo kidunia. Amen. Kwa sababu wa dunia hufanya mambo ili watazamwe na watu. Ndio maana hata wasanii wa nyimbo za Injili, ndio maana sikutaka hata waitwe wasanii. Kwa sababu nyimbo ya Injili huwezi kuifanyia usanii. Injili huwezi kuifanyia usanii kwa sababu usanii ni uongo. Usanii eti sisi ni wasanii wa Injili, uongo. Sisi ni waongo wa Injili. Unaona? Ndio wanataka majina yao yajulikane, sio Mungu ajulikane. Na anataka aitwe mwimbaji fulani shujaa. Akiwa kwenye mkutano, mkutano unajaa. Hii ndio kweli. Kile unachokifanya kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Sio wewe ujulikane, Mungu ajulikane. Kwa sababu wanafiki hufanya mambo ili wao wajulikane, waonekane wao. Lakini mtu anayetafuta utukufu wa Mungu, huyo hajulikani na watu. Amen. Anajulikana na Mungu. Haleluya. Mtu anayetafuta utukufu wa Mungu atajulikana na Mungu, kwa sababu anautafuta utukufu wa Mungu, sio wanadamu. Kwa hiyo jihadharini, hata nyinyi waimbaji wangu, mjihadhari, msiende kama mataifa, muhakikishe uimbaji wenu unakubalika mbinguni. Haleluya. Una sifa mbinguni, sio sifa za wanadamu. Kwa sababu haitakusaidia kitu kama utaimba ili uonekane na watu. Jitupe sana, lakini uonekane mbele za Mungu kwamba umemshuhudia Bwana Yesu. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Lakini ili ujulikane, mimi naitwa Lavu. Itasaidia nini? Lavu amekuwepo wengi duniani. Itakusaidia nini? Roho ya unafiki hufanya mambo ili waonekane. Ninakuomba sana, kama una kimbelembele ili uonekane, unajua mimi najua kucheza ili uonekane. Kama ni hivyo, kaa tu chini. Wakati mwingine Neema yeye anashindwa kurusha hata mguu, anakaa hivi. Neema, kwa anasema uende mashauri mwanangu, ili usije useme kwa nini wakati mwingine unakaa tu hivi na wakati mwingine unaweza kucheza hivi. Kuna mambo. Uende mashauri. Amen. Kwa sababu wakati mwingine anaweza kucheza, wakati mwingine kila mahali pamekwama. Kuna nini? Nenda mashauri. Sawa? Kwa nini nasema Neema? Sababu mwingine unaweza kuimba kumbe muongo. Lakini mnafiki. Iwe ni kweli imetoka mbinguni kwa sababu nataka kumtukuza Bwana. Haleluya. Hiyo ni ya kimungu hiyo. Sijawaambia mkae, hata ndio maana nimewambia Neema ndio mashauri kwa sababu wakati mwingine amekaa hivi. Sasa kwa nini? Haya, useme tena. Mimi nataka kucheza. Amen. Ili kwamba nitukuze Bwana. Amen. Haleluya. Lazima ujue. Roho ya unafiki ni mbaya. Usifanye neno lolote ili uonekane na watu. Ili mimi nionekane kwamba mimi ni mtu maarufu hapa. Halafu ikusaidie. Wamekuja hapa wakijiona maarufu wao. Mimi sijawahi kujiona maarufu. Nimekaa hapa najiona maarufu. Sasa ningeagiza hata kuku. Wenyewe walikuwa wanakula mayai ya kienyeji wanachanganya na ya kisasa, wanachanganya, alafu nyama ikiletwa hapo wanasema isipikwe. Hii ni ya kubwa. Sijawahi kusema hivi. Huyu mzee alikuwa anakula maziwa. Ndio wewe na wenzako mkanunue maziwa mgando.
Lakini nyama ililetwa ya wote. Jamaa, alafu jamaa amejikunja tu asemi. Na akapigwa upofu. Akapigwa upofu, alipewa pumba hapo apeleke hapo nyumbani, kaenda Ngaramtoni. Anauliza kwa mchungaji bwana yuko wapi? Anaenda kuuliza Ngaramtoni.
Kushirikiana na manafiki. Kagoma. Kapata ole. Baadaye ukapona kwa sababu ulikubali kufundishwa. Amen. Haleluya.
Usikubali roho ya unafiki. Roho ya unafiki haitendi kitu, ni maneno tu. Maneno tu. Kupiga maneno hapa madhabahuni, napiga napiga, lakini hakuna kimoja nifanyacho. Maneno tu.
Amen. Haleluya.
Mimi nikisema nikutumikia Mungu, mimi namba moja bwana. Najitahidi katika nafasi yangu ili nisije nikawa nimekwisha kuwapigia makelele alafu mimi nikaenda kukataliwa. Tuko pamoja? Mtume Paulo anasema na mimi napiga mbio, sio kama napiga ngumi, sio kama apigaye hewa. Si maswala niwe nimehubiri injili nimemaliza alafu mimi nikatupwa jehanamu. Hakuna hiyo. Haleluya. Kwa sababu ni unafiki kama nasema na sitendi. Mimi naomba sana ndugu zangu. Kila fundisho ninalokufundisha mimi wa kwanza. Tuko pamoja? Ili niwe kielelezo. Nisipoenenda wewe usienende. Wewe unapoenenda ni kwa sababu ya roho ya upingaji ya hila tangu nyumbani kwa wazazi wako. Mlikuwa hivyo hivyo mnafiki. Mtu usiyesikia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nyinyi wengi sasa mnaokoka. Haleluya. Mnapata wokovu na kuacha uongo. Ndio maana Mungu anaongea ili aondoe roho zilizobaki ndani yenu, ili mtumikie Mungu katika roho na kweli. Tumika katika roho na kweli. Ni kumwimbia Mungu, ni kumhubiri Kristo katika roho na kweli, kusimamia katika roho na kweli. Sio usimamie ili watu wakuone wewe bosi. Bosi gani bwana? Bosi huko kazini.
Lakini kwa mambo ya Mungu hakuna ubosi. Kwa mambo ya Mungu kuna kuwa kielelezo. Kwa hili kundi uwe kielelezo.
Kama kweli wewe ni mzee wa kanisa uwe kielelezo. Kama kweli wewe ni mwanakwaya uwe kielelezo. Ni mshirika wa zamani uwe kielelezo. Ili mwingine akikuangalia asianguke dhambini. Usiwe kikwazo kwa ndugu yako mmoja wapo anguke dhambini kwa ajili yako. Ukimrudisha nyuma, roho hiyo utaipata wapi wewe? Gharama yake itakuwaje?
Amen. Haleluya. Roho ya unafiki. Amen. Tusome kuanzia mstari wa 23 hadi 28, tunaelekea kumaliza.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake mmejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa na maasi.
Haleluya. Haleluya. Ole wenu.
Na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani, nayo imewapasa hayo imewapasa kuyafanya, wala msiyaache, wala mengine msiyaache. Naam.
Ni watu wanaojali hata zaka hawawezi kula, wanajua kutoa.
Lakini je, hivi vitu vingine vya imani unavifanya vya usafi wa utakatifu nao, au unajali tu zaka? Zaka haitakupeleka mbinguni peke yake. Hii imani na utakatifu unaijua? Huu usafi unaujua? Tabia yako kuwa safi na mwenendo kuwa kielelezo. Je, unajua hiyo hali? Au ni zaka tu ndio unajali?
Mchungaji anapenda pesa sana. Hapana,
Sipendi pesa ndugu, napenda roho yako iende mbinguni. Haleluya! Ndio nakwambia ni hasara kama unatoa zaka mpaka za mnanaa. Mnanaa ni mchicha.
unatoa zaka mpaka ya mchicha kuonyesha umwaminifu mpaka senti ya mwisho, lakini imani una, wala wewe huachi uongo, huachi chuki, vitu hivyo viko ndani yako. Huachi ujeuri, huachi matukano, huachi vita. Ndani yako kuna mauchafu yote. Ndio maana kama wamefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Tuko pamoja? Makaburi yaliyopakwa chokaa. Chokaa ni kama hizi nguo hizi.
Hii ni chokaa.
Lakini huku kuna nini huku? Huku ndani kumejaa nini? Makaburi ukiona wengine wanajengea, hata wengine wana mawazo kwenda kujengea baba zao, haitakusaidia. Ndani kumejaa uchafu na takataka za maiti. Tuko pamoja? Haitasaidia. Lazima babangu, lazima nimtengenezee kaburi yake.
Ni sawa. Lakini ndani ya hayo makaburi kwani kumejaa nini?
Kumejaa mifupa iliyooza
na nyama zilizoliwa na udongo.
Ni uchafu tu umejaa huko. Ndio Yesu akasema hawa watu wamefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Kwa nje yanaonekana mazuri,
lakini kwa ndani yamejaa uchafu na takataka. Mimi ninaomba sana, wakati Yesu anaongea usifanye mzaha. Yesu anaongea na wewe na mimi. Haleluya. Huu upanga unakata kote kote, sawa? Je, wewe ni mnafiki? Umefanana na kaburi lililopakwa chokaa? Sababu chokaa ni hizi nguo, ukiona hii suti maridadi, lakini ndivyo nilivyo huku. Nina umaridadi huku. Ngoja sikukuu ya Krismasi ifike,
kila mtu atashangilia.
Mimi huangalia nikasema, yaani wote hawa ni watakatifu kweli?
Hawa wanaosherehekea hii Krismasi na kuimba,
hawa kweli hawa ni watakatifu hao. Wamevaa mavazi mapya, lakini roho ni ya zamani.
Roho ni ya gunia, lakini wamevaa mavazi meupe, wanaenda kwa hivi
onekane na watu. Lakini itakusaidia nini? Ni kama kaburi tu limepakwa chokaa, limewekwa tiles.
Uko Machame unaweza ukalala hata kaburini. Sio Machame tu, kila mahali. Unakuta kaburi limewekwa tiles za bei mbaya.
Sasa kusema huyu mtu jamani,
huyu aliyekufa huyu. Unaweza kwenda kulala useme jamani. Kwa sababu hata kitanda chenyewe
Zeikaji hujawahi kulala kizuri kaburi.
Lakini kumejaa uchafu na takataka za maiti.
Roho ya unafiki inafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Ninakuomba sana, naomba usionekane na watu kwamba wewe ni mtu ambaye ni mzuri na kumbe muongo.
Acha hiyo. Amen.
Ni afadhali uonyeshe uongo wako ili tuone ukemewe. Haleluya. Ukemewe upate kuokoka. Lakini usijidai muongofu, unaenda mpaka unainamisha kichwa, kumbe muongo mtupu. Unatembea mpaka kichwa unainamisha namna hii ili aonekane ni mpole, kumbe ni uwembe.
Mimi nawapa sana sana.
Watu wanafiki wanaingia kwenye ibada, lakini wanafiki hawashiki haya mambo, wanajua tu kutoa zaka na mnanaa mpaka mnanaa. Yaani hata mchicha mzee ukosei, umeleta mpaka mchicha wa zaka, hata wengi wanaleta mchicha wao safi kabisa, lakini dharau umeacha, uchungu umeacha, chuki umeacha, unajali mnanaa. Unaweza ukafanya kila kitu katika nyumba yako, lakini kinachotakiwa ni kila kitu au ni upendo wa kweli? Unaleta magauni yako, unaleta chakula, unaleta kila kitu, lakini hupendi. Maneno mawili, angalia huko kwenye kabati, kabati limejaa kule kwa babako ulikuwa unapata hivi. Sasa kama unamwambia mtu hivyo, kwani hata atakuwa mtu sasa? Kama unamwambia mtu kule kwa babako ulikuwa unapata hivi, sasa huyo mtu atakuwa mtu hata kama wewe ni tajiri sana. Si afadhali hata ale mchicha wake, lakini apate maneno ya amani. Kwa nini mnamdanganya Mungu na roho za unafiki? Kwa nini msitubu mkaziacha roho hizi ili kwamba nyumba zenu zipate amani na miji yenu ipate amani na maisha yenu yawe baraka, badala ya kuwa na ole? Kwa sababu Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mmefanana makaburi yaliyopakwa chokaa, kwa nje ni meupe, lakini kwa ndani yamejaa uchafu na takataka. Ukiimba kwaya mpaka unaenda hivi mpaka watu wanataka wote kujazwa Roho Mtakatifu, lakini ndani uongo mtupu, wala ushiki sheria hii ya Mungu. Lakini ukiimba ni kwaya hiyo tulia mimi mpaka chini, watu wamejazwa wote Roho Mtakatifu, lakini yeye ana roho mchafu. Isiwe hivyo. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nyumbani kwetu tufanye katika roho na kweli. Sio swala hata niseme dada nakupenda, lakini maisha yangu yaonyeshe pendo la kweli. Sababu upendo sio kuambiwa nakupenda, upendo una matendo ya kweli. Mimi nakupenda sana, hayo maneno
Ukiona mtu analala, jaribu kumwamsha. Nenda anakesha kwenye maombi ya kuombea mkutano.
Ni maombi ya kuombea mkutano ndio ambayo yanafanya watu wanasinzia saa hii. Tuko pamoja? Poleni sana kwa maombi watakatifu wa Bwana.
Lakini muangalie angalie mpaka kieleweke. Kifika tena kesho tena saa 9 za usiku muendelee na maombi.
Amen. Haleluya. Upendo usio na unafiki wa kupenda Mungu, haijalishi amekubariki au hujabarikiwa, unampenda tu. Unapenda tu. Lakini upendo wa unafiki mpaka tukuombee upone kichwa kama hakijapona. Kwa hiyo Mungu si Mungu kwa sababu kichwa chako hakijapona. Mbona leo wako mgonjwa na Mungu ni Mungu? Tuko pamoja? Wamekufa asubuhi ya leo na Mungu ni Mungu. Upendo wa kumpenda Mungu kweli hauna sababu. Hauna sababu. Ukiona kwa sababu umebarikiwa sana ndio eti unawahi kanisani,
Uongo. Kwani upendo wa unafiki.
Wahi kanisani hata kabla hujabarikiwa, na ukibarikiwa zidisha kuja kanisani kwa sababu umependa Mungu. Unafiki ni roho mbaya. Tuko pamoja?
Upendo wa kweli upenda nyakati zote, hauna majira. Hata kujionyesha onyesha ndio nakupenda. Mimi nimependa, nimeshapenda, kwisha. Tuko pamoja? Nimempenda Mungu, siulizi ulizi. Nimefanikiwa sawa, nimepona sawa, sikupona sawa.
Siulizi ulizi maswali hayo. Ninachokijua Mungu ni Mungu hata kama bado mimi ni mgonjwa. Mungu ni Mungu hata kama bado sijabarikiwa. Bado Mungu wangu ni Mungu. Haleluya. Lakini Mungu wa ugali huyo ni wa unafiki.
Mungu wa makande, Mungu wa kicheko. Eti kukiwa hakuna kicheko basi Mungu si Mungu. Mungu ni wakati wa kicheko, wakati wa kununa pia Mungu yupo.
Yupo tu. Hata kama kumenuna, haleluya. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki, badiliki Mungu. Ndio mtu mwenye pendo la kumpenda Mungu
Hawezi kuzuiwa, iwe imenyesha mvua, jua limewaka, amepona, hajapona,
yeye pendo lake ni kwa Mungu. Kwisha. Lakini kwa sababu Mungu tumefanyiwa muujiza,
hata kabla hujafanyiwa muujiza unapenda huyo Mungu tu. Mungu anaweza akasema sikufanyii muujiza, kwisha. Utaacha wokovu kwa sababu hufanyii muujiza? Hamna, Mungu sio hivyo. Kama Mungu ni mema yote, mimi najua mema ninayo tu. Kwa jina la Yesu. Mimi nampenda yeye. Hata kama hajajibu, mimi nampenda. Sio kila unaloomba ujibiwe, hata usipojibiwa mpende Mungu.
Penda Mungu tu. Ondoa roho ya unafiki, imeangamiza makanisa, imeangamiza watu wa Mungu. Ondoa roho za unafiki. Usifanye chochote
ili utazamwe na watu. Mambo ya kujulikana, mimi nijulikane, nijulikane katika Mungu jamani. Haleluya. Kama kuna kujulikana, basi Mungu anijulishe kwa watu. Amen.
Sijali sana majina yangu yajulikane. Mungu alifanye kujulikana kwa watu katika yeye, lakini si kwa sababu nataka kujulikana. Hapana.
Mimi ni kitu gani? Mimi naitwa Mmanda tu, sina lolote lingine. Kwisha Mmanda. Amen. Haleluya. Tafuta kupendeza Mungu. Ndio Biblia inaendelea kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake imejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Ni binti, usijipitishe pitishe kwa wandugu. Achana na hiyo. Hiyo ni unafiki. Kwa pamoja. Safisha huku ndani, tengeneza mambo ya huku ndani. Ukishakuwa perfect huku ndani, huku juu vitajibu tu. Kwa sababu kila mtu anatafuta mtu aliyetulia mkamilifu. Haleluya. Si mtu wa kubabaika babaika. Uwe binti aliyetulia, aliyesafisha kwa ndani, asiye na mawazo machafu. Kwa nini una mawazo ya kuolewa? Hapa nataka nipate mchumba. Kwa nini? Kwa kujipitisha pitisha, mwisho utapata mtu asiye sahihi basi. Si umejipitisha pitisha, utapata mtu ambaye naye ni wa kujipitisha pitisha. Utapata pitishasi wawili wanaojipitisha pitisha. Utapata wanaofanana na wewe wa kujipitisha. Tuko pamoja? Ndio hao. Umeumbika mguu wako uko vizuri, uangalie vizuri. Kama hujauona, tafuta kioo kikubwa, ujiangalie vizuri, jifunue funue, ujiangalie. Wewe ni mzuri, inatosha, usijipitishe pitishe. Haleluya. Wewe ni mzuri, angalia uso wako. Uso wako ni mchongoko, ni mviringo, angalia vizuri kama umekaje. Unafaa, unapendeza, usijipitishe pitishe, tengeneza huku ndani uwe perfect. Haleluya. Uwe mkamilifu ndani humu. Ndio kesho utapata vitu vilivyo sahihi, utapata mume sahihi, utapata mke sahihi. Lakini sio vitu vya kujipitisha pitisha na kujipendekeza pendekeza. Unajua dada, ujambo. Achana na hayo maneno hayo. Na kwenda kusalimia hata mtu bila sababu. Na kutembelea jamani kwako. Unakuja kufanya nini? Wengine walikuwa wanadanganya naenda kumjenga. Alikuwa amebomoka. Ulikuwa umembomoka. Ndio unaenda kumjenga. Kumbe ni roho ya uzinaa ndio inakupeleka peleka. Sababu hutaki kutulia. Lakini mtu anayejielewa yuko perfect, anasimama kwa Mungu. Anatengeneza njia. Anatengeneza mambo yake, anatengeneza njia, anaweka sawa ili kikombe chake kwa ndani kiwe kisafi. Huku juu yatatokea tu. Haleluya! Haleluya! Ukijipitisha pitisha unaonekana huna thamani. Chema kibaya chajipitisha. Lakini chema kiko tu hapo. Watakiulizia wanataka wataki, kinaitwa chema. Lakini kibovu kitajipitisha pitisha ili kipate soko, soko bovu. Utapata soko lakini soko bovu. Wewe utapata wabovu kama wewe ulivyo mbovu. Na wewe kijana au msichana ukiona jamani najipitisha pitisha, usilikubali. Likatae. Sababu linaonekana halina ukamilifu wowote. Linalaghai tu kama lilivyozoea. Ni lidada lilaghai, ni kijana lilaghai. Lakini ukiwa unajijua wewe uko perfect, unaenda polepole. Unafanya huduma zako polepole, unapenda Mungu, unatengeneza njia, unafanya utumishi kwa Mungu, unasimama pale, tengeneza mambo ya rohoni, tengeneza mambo ya rohoni, mengine yatajipa. Haleluya! Ili tuondokane na hii roho ya unafiki, ili tutoke katika hii hasara, kwa sababu ni ole. Ole ni mateso, ole ni mapigo, ole ni mashindano yasiyokoma, ole inatokana na wanafiki. Ole, mimi nakuomba sana, nakuomba sana. Mungu
Akuokoe na hili eneo, ili usije ukafanya kazi za Mungu bure, usije ukasimama bure. Chochote kile cha kimungu utakipata kwa kunyenyekea tu. Kinyenyekea utapata, hata kama ni vitu vizuri utavipata, ni baraka utazipata, kwa sababu mtu mwenye kutengeneza njia. Lakini hii roho ya unafiki kwanza ichambue kwanza, itoke maishani mwako, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo uliyafanya na hata sasa unayafanya kinafiki. Unafanya kwa kuogopa macho ya watu tu, unafanya kwa kuogopa mchungaji tu, unafanya kwa kuogopa mama mchungaji tu, lakini hufanyi kwa kuogopa Mungu. Rafiki yangu mmoja alinitumia message juzi, nitafuta jina lake nikakuta pia jina lake ni la uongo, kwa sababu ni wanafiki. Hilo jina nikakuta ni la uongo, si la kweli, sababu huyo mtu aliyenitumia hiyo message ni mtu anayenifahamu. Akatuma message, nakusalimia mzee kwa jina la Yesu, namsalimia na mama, lakini nakuogopa. Nikajua ni waongo waliotoka. Amen. Kwa nini uogope mwanadamu? Usiogope Mungu. Mwanadamu atakufanya nini? Mwanadamu atakufanya nini? Mimi kama mimi nitakufanya nini? Kama wewe uogopi Mungu unaniogopa mimi, nitakufanya nini? Mimi sina uzima wa milele nitakaokupa. Mimi siwezi kukuua wala siwezi kukupa uzima. Tuko pamoja? Lakini kuna Mungu wa kumwogopa ambaye ndiye anayeua na ndiye anayetupa mtu jehanamu. Tuko pamoja? Muogope huyu. Watoto wa Mungu tuko pamoja? Tuko pamoja. Tumalizie pale. Soma kwanza mstari wa 29 endelee.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Haleluya. Unaona roho ya unafiki ilivyo nzito? Utaepukaje basi hukumu ya jehanamu? Anasema mtu mnafiki ataepukaje? Mtu mnafiki asiyejua kuna Mungu. Unajua unafiki wanaofanya kwa sababu hawajui Mungu na hukumu zake. Kama ungejua Mungu na hukumu zake, usingekubali kukaa kinafiki mahali pa Mungu. Usingekubali kufanya kinafiki katika maisha yako ya kiroho uliopewa na Mungu. Usingekubali. Kama ungelijua Mungu na hukumu zake zinazokuja. Lakini kwa sababu huogopi, na roho hiyo imejificha ndani yako ili usiogope ukaangamie milele. Roho ya unafiki imejificha katika maisha yako ili ukaangamie milele. Ndio huwezi kuwa perfect. Ndio anasema kijalizeni kikombe walicho kijaza baba zenu. Wanafiki dhambi zao zitakumbukwa. Dhambi ulizofanya tangu utoto wako, ujana wako, zitakumbukwa tena juu yako kwa sababu ya roho ya unafiki. Itafanya ikumbukwe ile damu uliyomwaga. Kama ulimwaga damu iwe ya watoto wachanga uliowazaa, uliowatunga mimba na kutoa, zitakumbukwa kwa sababu ya roho ya unafiki.
Nawaomba sana muwe wa kweli hapa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, muwe wa kweli. Haleluya. Kama si dhambi zako zote zitakuwa kila siku zinakumbukwa mbele za Bwana. Ndio anasema katika kizazi hiki damu yote iliyomwagwa itakumbukwa. Ndio ndugu yangu, dada yangu ulioko mahali hapa, ninakuomba usikubali kubaki na chembe ya roho ya unafiki ndani yako. Ni afadhali utengeneze, tena utengeneze kwa bidii, na uhakikishe unafiki kabisa umeondoka katika maisha yako. Usifanye kitu chochote kwa sababu ya wanadamu, fanya kwa sababu ya Mungu. Usifanye kwa sababu ya mtu unayemuona, sijui mke wangu atasemaje, mume wangu atasemaje. Usifanye kwa ajili hiyo, kwa sababu wanafiki huogopa wanadamu, lakini hawaogopi Mungu. Unaogopa mwanadamu anayekufa kesho, unamuogopa atakusaidia nini? Unaogopa mwanadamu atakayekuzika tu, huyo ni wa kukuzika tu, hatasaidia kitu chochote. Lakini kuna hukumu ya jehanamu, utaiepukaje wewe kizazi cha nyoka? Utaiepukaje? Kwa hiyo roho ya unafiki uhakikishe imeondoka vizuri katika maisha yako, kwa kuwa ndani yako kuna kupokea kwa unafiki, kwa sababu kuna kupokea la Mungu na kujidanganya kana kwamba umepokea. Hata unaweza ukaenda mashauri, lakini si mashauri ya kweli, ni mashauri ya unafiki. Sababu mashauri ya kweli huponya mtu anayeenda mashauri, lakini ukiona unaenda mashauri halafu hali yako ni ile ile, basi wewe ni mnafiki. Utaepukaje hukumu ya jehanamu inayokuja? Utaiepukaje? Kijalize kikombe cha baba zako. Baba zako walikuwa wazinzi, waongo, wauaji. Kijalize kikombe hicho, kwa sababu hutaki kupona. Unaletewa wenye hekima, kwa sababu hawa kina Mmanda mmeletewa. Anasema nitawapelekea wenye hekima na manabii, nanyi mtawaua. Huwa si mpaka ukate panga ndugu, unayaacha haya nisemayo, unaenda na ya kwako. Umeniua, umeua huyo nabii, umepiga kwa mawe, umewafukuza kwenye masinagogi yako. Sinagogi lako ni hilo, ndio sinagogi lako hilo. Ukiona unapiga haya maneno uyatendee kazi, umenifukuza Eva kwenye sinagogi lako na kuniua na kunipiga kwa mawe. Wewe msana naye anajua sana, amenipiga kwa mawe kama mlivyozoea. Ndivyo walivyoua manabii. Eti wanasema wanapalilia makaburi, alafu wanasema wacha tu tuyapalilie kwa sababu kama sisi tungekuwepo wakati tusingewaua. Wanajishuhudia wao ni kizazi cha walioua manabii. Kwa hiyo damu hiyo itatambwa juu yao. Na Yesu akasema juu ya kizazi hiki. Kwa hiyo hukumu za unafiki ni nzito. Tusimame ndugu zangu wapenzi.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa.